Amang'ana mbuya. Amang'ana mbuya.
Tuongee kidogo, tuongee kidogo, inatosha, tuongee kidogo, tuongee kidogo.
Amang'ana. All right, yes. Yes.
Inatosha. Hii inamaanisha nini hii nyimbo?
Oh, yeah. Yani amang'ana mbuya hicho ni Kikuria.
Aha.
Yes. Ni sawa na Kisukuma kusema yani mola mola mola.
Aha. Aha.
Yani mambo poa.
Kwanza ngoja niwaambie wana michezo, ukiachana na furaha ya kupata pointi 3 mara baada ya miezi 13, Ditram Nchimbi anafunga goli lake la kwanza.
Pwetelea pwete.
Tunaongeleaje hii kwanza?
Mimi nasemaje? Hii unajua kwanza inavyokwenda.
Ndio.
Kipindi hiki tulichokuwa tunakipitia ndio cha, unajua Mungu anaweza akawapitisha katika kipindi fulani ili kuchambua, kugundua kwamba wana Yanga gani original, ni wapi wenye Yanga yao kweli, walioipenda wenyewe kutoka ndani ya moyo, ambao sio kina Dulla Makabila, ambao sio wa kubabaisha mara leo amekuja uwanjani kesho hayupo.
Kigumu. Mara kama humu
Sisi daima mbele,
nyuma mwiko.
We win together, we lose together.
Yes. Yes.
We are Young Africans.
Yes, yes.
Mchezo.
Mnauzungumzaje mchezo wa leo? Mmekuja kushinda magoli 3 ambayo hamkufunga muda mrefu sana. Leo mmepata magoli 3, pointi 3 muhimu. Neno moja kwenu.
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia afya, na niwapongeze mashabiki wote ambao wanakuja kwenye kuisupport timu pasina kujali matokeo. Lazima uwe shabiki wa klabu badala ya matokeo. Ukiwa shabiki wa matokeo ndo wale akina Dulla Makabila sijui kina nani huko waende tu. Na niwaambie kina Dulla Makabila, Yanga ni tajiri na tajiri siku zote huwa filisiki, anapungukiwa kidogo tu. Kwa hiyo Yanga ina mtaji mkubwa sana wa mashabiki. Wewe ulivyokuja ondoka hivyo hivyo, sio mpaka utupe taarifa. Piga kelele kwa Yanga yako.
Yes, yes.
Jeshi.
Wapinzani wanasema wanamfukuza mwizi taratibu.
Yes. Kwanza tu. Yes, yes. Yes.
Nyinyi ndio mnaitwa wezi na wapinzani wenu.
Yes, yes, sikia.
Unawajibu vipi?
Twende jeshi.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema na amani kwa kufunga Ramadhani leo chungu cha ngapi cha 7 sijui.
All right. Cha sita.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema na amani.
Amen.
Kikubwa zaidi kwanza naipongeza benchi langu la ufundi, nampongeza kocha wangu Mwambusi, na naipongeza GSM na jopo lote na viongozi wangu wote wote wa Dar es Salaam Africans.
Yes.
Kikubwa zaidi tulikuwa tunahitaji ni pointi, na watu nilitoka kule nyumbani nikamwambiaje magoli 3 pointi 3. Na kweli Mwenyezi Mungu ametuwezesha kikubwa.
Na mimi nikasema jeshi.
Na ndio maana tukasemaje hivi, mfano kama mimi naweza nikama timu, yule ana timu, ina maana ni sasa ana akili.
Unaanzaje? Yeye sio shabiki.
Wewe kusikia mtu na makabila. Kabila unaweza kuihama. Dini utahama.
Baba, Yanga ni kabila? Yanga ni
Kabila Kabila.
Sio wasikiliza, iko hivi.
Bwana.
Hata leo kihama Yanga unakokwenda huko unategemea fulani. Na maana wewe kwanza hata nyinyi mnaompokea, sijui are you out of your mind? Mko vizuri kweli? Kwa sababu mnampokea huyu itono
Itonobe
oto
tuisila mukoko kisinda wanatokaje kwambina wanatokaje mtoto mdogo yake mina pioyo, mtoto mdogo yake mina pioyo, ile michezo anaicheza Gwambina Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi.
muko kisinda wanatokaje? Wanatokaje? Mtoto mtoto mdogo yake mina pioyo ile michezo anaicheza Gwambina, Yanga tushamaliza, I love you Yanga.
Yanga.
Kocha mpya ameshawasili Yanga.
Yeah.
Mwambusi tayari gari amelipeleka kasi. Mna neno lipi kwa kocha wenu mpya?
Mimi namwambia kwanza nimkaribishe, namwambia karibu sana. Hii ndio Yanga.
Welcome in Tanzania.
Yes, you are welcome in Tanzania at the Young Football Club.
Yes. Yeah, Africa football. Yes, yes.
Yeah. Karibu sana kocha wetu mpya. Hii ni Young Africans ya Watanzania.
Yes.
Hii ndio Young Africans ya wananchi. Kwa hiyo tayari
Lakini tayari kipindi watu wanatangaza kuhusiana na kocha mpya, ujua kocha mpya, watu walishaanza kubeza. Ameifundisha El Merreikh, hakudumu hata miezi 3 kwa sababu Didier Gomes da Rosa aliondoka, lakini El Merreikh haifanya vizuri.
na
Nyinyi hamna wasiwasi na kocha huyu?
Mimi nisemee kwa upande wangu mimi.
Ndio, ndio.
yes.
Inategemea ndani ya klabu.
Au yes.
Labda kuna miundombinu ipi? Sawa.
Yes.
Labda matatizo yameondoka pale, labda kuna matatizo baina ya viongozi na yeye. Au kuna tatizo lingine, lakini kwetu sisi tunamkaribisha kwa amani, kwa heri.
Ewa. Na yes.
Sasa ni kocha mzuri ambaye atatusaidia sisi kutetea taji letu la ubingwa 28.
Na la 28.
Ubingwa wetu wa 28. Sawa,
Kwa hiyo ubingwa upo tayari.
Ubingwa upo. Iko hivi. Sikiliza nikwambie.
ubingwa upo. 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 Yanga.
Gwambina mkawaulize biashara.
Ubingwa upo.
Gwambina mkawaulize biashara.
Ubingwa biashara.
Gwambina mkawaulize Biashara.
Biashara mkaulize biashara.
Oh, Gwambina mkawaulize biashara.
Gwambina mkaulize biashara.
Tunaye Mukoko Tunaye Kisinda Tunaye Kishinda Tunaye Yakuba Tunaye Mukoko Tunaye Yakuba Sema
Yumo. Imo. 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 Imo.
Sasa hivi Simba kuna wasemaji wengi ujue.
Sio Simba.
Manara leo amepata msemaji mwingine.
Ila sio Simba.
Kumbuka ametoka Yanga amehamia Simba. Nyinyi mnawaambia nini?
Ila sio Simba.
Au wewe.
Sema Simplisi.
Siku zote. Sikiliza jeshi. Kamanda.
Nakusikiliza.
Jeshi.
Yes.
Iko hivi nikwambie. Sio kwamba timu ina sijui wanasema sijui wasemaje. Timu kuna mashabiki.
Yes.
Vindakindaki.
Kama
waliopenda timu kutoka ndani ya moyo na kuna wale wasemaji. Na nasema hivi siku zote mashabiki wenzangu tuliokuja uwanjani, sisi ndio matajiri wa timu.
Piga kelele kwa matajiri wake. Kelele kwanza kwa matajiri wake.
Tusikilizane. Sisi ndio mabosi tu. Mashabiki wenzangu, hakuna kususa, hakuna kurudi nyuma, daima mbele.
Tujazane kwa wingi. Pambane.